Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo, siku ya Jumamosi tarehe 6 ya mwezi huu wa 5. Na neno tunalolipata linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 52. Linaonyesha maisha ya Paulo na Barnaba ambao walikuwa ni wamisionari wa kwanza, wameenda maeneo mbalimbali baada ya kule Antiokia watu walipowaona wakasema hawa ni Wakristo, wakaendelea katika swala zima la kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Na usisahau Paulo yule aliyekuwa ni muuaji sasa akawa ndo ameshikilia sasa usukani wa kuhakikisha kabisa kwamba yule Yesu aliyekuwa Paulo anamnenea mabaya sasa anahubiriwa. Kazi ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu ila misionari haikuwa kazi nyepesi. Paulo anafika kipindi anakataliwa. Walikuwa maeneo ya waliingia katika sinagogi siku ya Sabato. Watu wengi wakaja katika ule mji wakawa wanawasikiliza, na Wayahudi walipoona Paulo na Barnaba wamewavuta watu wengi sana na wale watu wanawasikiliza, wakajawa wivu na wakaanza kuwanenea maneno mabaya ya kukanusha yale maneno ambayo Paulo na Barnaba walikuwa wanahubiri. Kwa hiyo katika habari za huduma mbalimbali za kimaisha ambazo umepewa au kazi, utumishi, kati ya watu ambao watakunenea maneno mabaya sana ni wale watu ambao mko nao pamoja kwa karibu katika hizo huduma, watu wa imani moja. Hawezi kutoka mtu mwingine nje ya mfumo ambao uko nao akakunenea maneno mabaya, ni yule mtu ambaye uko naye karibu sana. Paulo anaumizwa na Wayahudi. Wayahudi hawa ambao walikuwa wanafanya nao kazi kipindi cha nyuma akiwa Farisayo, sasa wanamnenea maneno mabaya. Angekuwa ni mtu mwingine angekata tamaa, angeacha kazi hiyo. Lakini Paulo alisimama katika lile kusudi la Mwenyezi Mungu, akatamka akasema kwamba kwa sababu ninyi mmejiona kwamba mna haki mbele ya Mwenyezi Mungu na mmejiona nafsi zenu kuwa hamustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa. Na ndivyo akafanya. Akanukuu yale maneno ambayo alisema, nimekuweka uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Akaamua kuwageukia mataifa. Nini kinatufundisha? Unaweza ukakataliwa, ukanenewa maneno mabaya sehemu, ukafa moyo. Usife moyo, nenda upande wa pili wa maisha. Waangalie wengine. Fanya kitu fulani kwa ajili ya watu wengine. Ukiona watu hawa hawakusikilizi, hawakupokei kile ambacho umekuwa ukiwaambia, kuna watu wengine ambao wapo. Tena hao watu wanakuwa ni watu wa hali ya chini sana ambao wanahitaji neno la uzima. Mataifa walishangilia sana Paulo alipoweza kuwaendea na kuanza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, na ndipo ambako huko sasa Paulo akaja kujulikana kwamba ni mwalimu wa mataifa na akafungua makanisa mengi sana. Kwa Mwenyezi Mungu pia katika swala zima la kuweza kukufanya ukataliwe sehemu, huwa anakuwa ameruhusu hilo jambo sasa ili kukufungulia kule ambako wewe unapaswa kuweza kwenda. Unaweza ukakataliwa sehemu moja ukaumizwa sana, lakini kuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameshakuandalia uweze kwenda, na huko ukienda kufanya zile kazi na utumishi wako, utapata faraja kubwa sana ya Mwenyezi Mungu kwa sababu atakufungulia milango. Nataka nikupatie moyo katika changamoto ambazo za utumishi na kazi na huduma ambazo labda unazipata kwenye familia yako, umekataliwa, umenenewa mabaya, basi Mwenyezi Mungu hajakuacha. Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe. Usifadhaike ndani ya moyo wako. Paulo na Barnaba wao walipo kataliwa waliendea upande wa pili wakapokelewa. Na wewe mwenyewe angalia sehemu nyingine ya maisha ambapo unaweza kufanya hiyo jambo lako likawa ni zuri, na Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.